Escaped unhurt. And in the same breath, at least a couple and their two children have died in a house fire in Entara, Kajiado County, in a suspected arson attack. The four family members were burnt beyond recognition in the 3 a.m. inferno that was later extinguished by the neighbors. The bodies have been moved to Oloitoktok Sub-County Hospital mortuary.
Yes, walikuwa watu tano ndani ya nyumba na wamechomeka wote.
Kitu tuliokoa tu hapa ni gari ndio tuliweza kuokoa, dunia ilikuwa inaanza kushika moto. Hiyo ndio tulikuwa tu kuokoa kama majirani wa hapa, lakini watu waliunguliko ndani, baba na mama na watoto wawili, watu walishuka ndani.
Count.
Kwa hivyo moto ilituzidi nguvu. Kitambo tutoka manyumbani tufike hapa, tulikuwa tumekuta moto imeshazidi nguvu, tukalemewa, ikabaki tu ni mshangao na hatujui nani ametenda hiyo kitendo. Tungeomba tu uchunguzi ifanywe, halafu ijulikane.
Hii taarifa nilipopokea ilifanya kunipa mshtuko wa moyo, kwa sababu juzi jana Mulelo nilikuwa ninamuona akiwa shambani. Sasa kiliyotokea jambo kama hii nikastuka sana, kwa sababu hata nikilala nilimuuliza mmeshindaje, akaniambia wameshinda salama.
Naona kama ni wivu tu ya maisha, kwa sababu amefungiwa mlango kwa nje na akachomwa ndani. Sasa tumepigwa na butwaa, maana usiku huwezi ukajua ni nani amekuja akachoma boma, ila tu tunaona hata gari yake imebondwa. Tunaambiwa ya kwamba ni hawa watu waliokuja kufanya hizo visanga hapa, na tuwajui ni wakina nani. Kwa hivyo kile kilioko, tumechukua hii kitendo kama kitendo cha kinyama, kitendo kibaya sana ambaye hata mimi tangu maishani mwangu sijawahi kuiona.
Gentlemen. All the 21 cabinet secretaries who were yesterday afternoon sent packing by President William Ruto reported to work in the morning as usual, not knowing what the